Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yetu hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, ni taarifa ya kuhuzunisha ambayo ni taarifa ya pale msikiti wa Pumwani pande za Majengo Nairobi, ambao tuliangazia taarifa hii hapo wakati wa nyuma nyuma ya kuwa msikiti huo basi kuna watu ambao wanataka kunyang'anya shamba la msikiti huo, ambao wanatumia nguvu kupita kiasi, ambao wameenda mpaka kwa watu wa lands na wanahonga serikali ili kupokonya shamba la msikiti huo. Naam, watu hao ambao wanapokonya shamba la msikiti huo basi ilikuwa ni cartels ambao ni Bashir na Bilal ambao wanahusika sana na wanatumiwa sana na jamaa hao ambao wanataka kuchukua msikiti huo. Na msikiti huo basi umekuwa kwa gumzo kwa muda mrefu sana, ambao mpaka sasa imesababisha mashehe wenyewe walikuwa na fundisha kwa msikiti ama wanaswalisha kwa msikiti huo basi walishikwa na wakawekwa ndani na wakafungwa, ambao ni Sheikh Shekwe Ali na Ibrahim, ambao ni taarifa kuhuzunisha na ukizingatia kuwa basi kuna Council of Imams ambao wako Kenya na lakini hawafuatilii swala hili na hakuna viongozi ambao wameingilia kati, manake kuna viongozi wengi sana wa Kiislamu pande za Pumwani, pande za Nairobi, Mombasa, Kenya nzima, ambao inafaa wavulie njuga swala hili na wakaweze kuliingilia kati ili mashehe hawa wawili walioshikwa basi wakaweze kuachiliwa na pia haki ama shamba lile likaweze kurudishwa kwa msikiti ili watu waendelee kufanya ibada kwa msikiti na ikiwemo madrasa na ibada za kawaida. Hizi hapa video na kuwekea, make sure unatizama, na kabla hujamaliza kutizama basi na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Kwamba hapa ndani kumefungwa imamu wawili ama mashekh wawili. Wa kwanza ni Sheikh Ibrahim ambaye aliswalisha tarawih katika msikiti wa Park Road, na pia yeye ni dawa ofisa wa Alamin Masjid, anasimamia mambo ya dawa, na pia yeye ni katika walimu wa tahfidh pale msikiti wa Majengo, uko pale Riadha, ni tahfidh ambaye ni ya wanawake. Na pia tuko na Imam Shekue ambaye pia ni imamu wa Majengo, yuko hapa. Wote wawili tumeona, tumeswali nao pamoja, tukazungumza mengi sana. Risala ambayo inatoka kwa Shekue pamoja na Ibrahim, na hawa wote ni mashahidi mbele ya Allah kwamba wao Ibrahim pamoja na Shekue ameambia jamii kwamba watu wasifanye fujo na kuwe na amani Majengo. Naelewa, na sana sana ile area yote ya Gikomba. Hii ndio kalima ambao wao wanafikishia jamii, na wamependa kwamba turekodi na tufikishe, na hawa wote ni mashahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na khulasa ile ambayo wamesema ni kama ile kauli ya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah pia alikuwa sehemu kama hii ya jela, na Ibn Taymiyyah alikuwa na supporters, alikuwa na wale ambao wanamsupport, wale ambao wanataka kumnusuru. Lakini Ibn Taymiyyah akiwa ndani ya jela alisema, mimi siruhusu Muislamu yeyote afanye fujo, aninusuru, afanye demonstration, alete aharibu amani na nini. Anasema kwamba mimi kad ahlaltu kulla muslim, mimi nimesamehe Waislamu wote. Naelewa wale ambaye wananipinga na wale ambao wanakubaliana na wakubaliani, mimi hao wote nimewasamehe, na mimi nataka kwamba kuwe amani, watu wa maintain ile amani. Kwa hivyo kitu ambaye tunaeleza watu wa mtaani mbele ya mashahidi hao wote, na wao wamekuwa shahidi mbele ya Allah kina Ali Khalid, kwamba watu wa mtaani wanaambiwa kuwa wakuwe na amani. Wale malawyers wanafuatilia kadhia hii, Waislamu wanajua yale mambo ambayo inaendelea. Kwa hivyo sisi ni watu ambaye tuwe wenye kufuata sheria kama hizi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kila la kheri.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema Sheikh Abu Nazim, tumekuja katika ziara ya wafungwa leo ikiwa ni siku ya kwanza ya Ayami Tashrik. Na hii shughuli inafanywa kila wakati wa Idi na kikundi cha hawa ikhwa ambao leo wako hapa ndani. Lakini leo imekuwa wanafanywa nusra, na la kushangaza ni kwamba kumekosekana kuwa na sulhu, na kando ya kwamba kumekuwa na uhusiano baina ya maulama kadha katika mji wa Nairobi, na kulikuwa kutafuta sulhu baina ya vikundi hivi viwili, lakini bado imekuwa leo kuna mashekhe wameingizwa katika jela. Ala kulli hal ni kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kwamba katika umma kutakuwa na wale ambao watakaokuwa wamejitolelea mhanga, na kujitolelea mhanga kwa sababu ya kunusuru Dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ile yote. Tunawaambia maulama wetu jitolee muhanga na viongozi wajitolee muhanga katika kunusuru hali kama hii iliyoko katika mji wetu wa Nairobi. Si hali ya kufurahisha wakati unapata labda ni Idi na baadhi ya ikhwa ambao tunakuwa nao katika upande wa dawa wametupwa ndani. Si jambo la kusikia raha ndani yake, bali ni jambo la kuhuzunisha. So tuna appeal zaidi kwa wale walio katika misimamo tofauti katika mujtama wa Kiislamu, wasimame na walete sulhu baina ya haki kama hii ipatikane na haki ya kila mtu apatiwe, na watu wakae kwa amani. Kama Waislamu tunafaa tukae kwa amani, na sio kama vipote viwili vya Waislamu vinafika mpaka kufungana jela. Si mambo ya kufurahisha, ni mambo ya aibu kwetu sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yani ni jambo ambayo inasikitisha sana kwamba ndugu zetu maustadhi wetu hapa wameshikwa kwa makosa ambayo sio yao, lakini nao tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, na kitu ambayo tumeambiwa na masheikh au maustadhi ambao wamefungwa, tujaribu kudumisha amani, tusivuruge. Pindi tutakapoanza kuvurugu, wao ndo watakao kwenye shida, makosa zitazidi kuongezeka. Sasa tujaribu kudumisha amani na tuombe dua kwa wingi, na ni hivyo tu, tuombe tu dua kwa wingi.
Na kila mmoja wetu amesikia. Tumalizie tu na ustadhi wetu Simba, nani asiyejua Simba, ambaye amekuwa mbele kabisa katika kufuatilia mambo ya Ibrahim na Sheikh Ibrahim na ndugu yetu Sheikh Shekue.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yangu tu ni kueleza Waislamu hapo nje kwamba kadri unapoona dhulma inaendelea na wewe unanyamazia, basi ujue na hiyo dhulma inakufuata wewe pale pale, kwa sababu hawa wamewekwa hapa ndani kwa grounds za urongo na kwa grounds ambazo hazihusiani kabisa na ile kitu wao wanafanya. Kwa sababu kama ukiangalia Sheikh huyu ameshikwa, yeye ni komiti wa msikiti, wanaosimamia ile mali ambayo imefanya yeye ashikwe, yeye ni komiti. Kwa nini yeye yuko hapa? Hii utaona wazi ni kwamba serikali, baadhi ya watu ndani ya serikali wametumika, na kwa sababu labda ya ukabila ambaye wako nayo pamoja, wameitumia hiyo njia kwa ajili ya kuwafavor watu wengine. Na nyinyi ni Waislamu, haiwezekani mwadhulumu Waislamu wengine kwa sababu mtu ni kabila yako. Kwa hiyo tunawanasihi wale wote ambao mmehusika, na tunajua wamehusika pakubwa, wakiwemo wengine ndani yake walituletea hao watu hapo mtaani na wamenyamaza, na wengine ni MP hata wa Kamkunji na amenyamaza kimya kwa sababu ya ukabila ambaye labda ako nayo. Kwa hiyo tunawanasihi Waislamu wote hili muliangalie kwa macho ya juu zaidi, kwa sababu kadri tunaposema tunaweka amani, kadri kwamba watu wetu wametulia, machungu ile ambayo iko ndani pale inahitaji funguo moja tu na kila mmoja italeta madhara zaidi. Kwa hiyo tunawaomba kila ambaye anahusika katika hili achukue ile njia ambaye ni ya sawa, aifate ili watu wetu waweze kutoka hapa ndani, kwa sababu tutanyamaza kwa muda, lakini kuna muda itawashinda hata watu wetu wa mtaani. Hiyo amani ambaye hata mashekhe wetu wanatunasihi itawashinda na itakuwa ni vurugu ndani ya mtaa, na hatutegemei hilo. Nasiha tu kwa wale ambao wako hapo, ambao wamechukua hiyo Mumbai, muda wa sulhu kama mlivyoambiwa na lawyer wetu umekwisha. Tumefanya sulhu miaka 15. Kama nyinyi mnasema hiyo land ni yenyu, mmepatiwa na lease. Vile Mayahudi walisema hiyo land ni yao, wamepatiwa na Mungu. Kwa hivyo ni mmoja atabaki pale. Aidha mtumalize sisi wote ama mutuondokee na amani. Kwa sababu kama ni sulhu mnatafuta na mmetufanyia hivi, hatuwezi kufanya sulhu sisi. Mtupatie haki yetu na kila mmoja ashike amani yake kwa njia yake. Wassalamu alaikum.
Hili jambo limetokea katika mtaa wa Pumwani, na mimi ningeomba mashirika ya Kiislamu na maulamaa na mashehe wote wamefungia hili jambo jicho. Kuna SUPKEM, kuna Jamia Mosque, kuna Majlis Ulama na kuna mashehe ya magrupu tofauti tofauti. Na naomba pia Imam Jamaldin na wengine wote na mashehe wote, mimi nawaomba muite kikao, muzungumzie hili jambo. Mwenye haki apewe haki na mwenye asiyokuwa na haki ambaye sio haki yake. Sisi ni Waislamu, mbona viongozi mumeangalia hili jambo na mumenyamaza?
Tunaambiwa kidole kimoja kikiuma ni mwili mzima. Sasa mimi nawaomba mashirika yote, itaneni mkutano. Nyinyi ndio mashehe mnazungumza kwenye mimbar, mnatuambia watu wapendane, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Je, saa hizi shida imetokea, mko wapi? Mbona hamjitokezi? Mbona hamuji msuluhishe hili jambo? Inatakiwa Waislamu wakikosana si kupelekana kotini. Kwanza tukae chini round table tuzungumze, na tunaambiwa tufuate Quran na Hadith. Kwa hivyo ombi langu ni kuwa wale wote nimewataja, kaeni chini na tumche Allah na tumuogope Allah, tusuluhishe hili jambo nje ya koti, na sote, kwa sababu sisi ni Waislamu na tunajua haki na dhulma na batil, basi tufuate njia ya haki na Mwenyezi Mungu atatunusuru.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nimekuja hapa mbele zenu, nina masuala mawili tu nda kuyauliza. Tunaambiwa Waislamu wote ni ndugu, sisi sote ni kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema udugu wetu ni sawasawa na kiungo. Kiungo kimoja kikipata maumivu, basi mwili mzima hushikwa na homa. Sisi Waislamu wa Pumwani tuna matatizo makubwa sana katika mji huu wetu. Imamu wetu Sheikh Shekuye Ali ameshikwa, yupo ndani. Sheikh Ibrahim ambaye ndiye mudiri wa tahfidhi al-Quran hapa Riyadha pia naye yupo ndani. Waislamu tumenyamaza. Nauliza Jamia Mosque, muko wapi? Vita vile vya kiwanja vya Jamia, watu wa Pumwani ndio walitoka kuja kuwapigania mpaka kiwanja tukakipata. Leo sisi tunadhulumiwa jumba la Mumbai, Waislamu wa Jamia mumenyamaza. South B mpaka mimi nilipigwa risasi ikatoboa kanzu, haikunipata mwili. Tukija kutetea msikiti wa South B. Waislamu wa South B mko wapi? Mmetunyamazia? Naomba majibu kutoka kwenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.